Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, tuseme umwaminifu Bwana, sisi sote umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Mwaminifu Bwana, wasema umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwaminifu kila saa na kila wakati. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huu our God is faithful. Bwana asifiwe sana. Ametufikiria vyema sisi kama kanisa, amekuwa mwaminifu, amekuwa upande wetu, ametupigania. Bwana asifiwe sana. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya wakati huo wote kumekuwa na hiyo tetemeko. Bwana asifiwe sana. Bwana amekuwa mwaminifu, amelinda kanisa, amekulinda, amenilinda, ametulinda. Bwana asifiwe sana. Yeye tumpatie sifa maana hajatuachilia. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mgumu. Kama wakati huo nilikuwa ninaona tumezoea kuja katika nyumba ya Mungu, tumekuja kumuinua Mungu. Wengine tumekuzoea kufika mapema na kusikia neno lake Mungu, lakini wakati huo wote watu walikuwa wamedidimia katika nyumba zao. Wengine tunaambiwa ni wachache watakuja, lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka kushukuru Mungu ambaye ni mlinzi wangu, amenilinda, amenihifadhi, amenipatia wokovu. Hata sasa ninasikia kwamba ninao sababu ya kumtukuza na ninao sababu ya kumuinua Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninao sababu la kusema Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mchungaji wangu. Wakati nilikuwa nyumbani na wakati niliambiwa nitanena, hiyo wiki wacha niseme imekuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. The whole of that week kwangu ilikuwa ni ngumu. Nimepitia mambo ambayo nimesikia ni ngumu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amenisindania. Lakini kuna wimbo moja iliimbwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Samuel, na alikuwa ni Daudi aliimba katika Zaburi, na ilikuwa katika 2 Samuel 22, ilikuwa imenipatia nguvu katika hiyo wiki, na neno hilo nitalisoma kidogo. Bwana asifiwe sana. Ndilo ninasikia nilinene katika ugumu na katika shida, nikaona ya kwamba Mungu hakosi neno la kusimamisha mtu, la kupatia mtu ili asimame nalo. Ni Samueli wa pili 22 hapo mstari wa 32. Sasa tusome na Kiswahili. 2 Samuel. Tusome na Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Nani ako na 2 Samuel? Taifikia saa hii. 2 Samuel nimeiona in first, second 22. 22, 22 hapo 32. Tusome 2 Samuel 22 32 inasemaje? Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu wenye nguvu. Mungu Ndiye ngome yangu wenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia zake. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya Bwana asifiwe, ya kurungu, na kusimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinde wa shamba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umesifanyiza nafsi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Bwana asifiwe sana. Huyo ni ushuhuda wangu, na wakati nilikuwa nasoma hilo neno nilikuwa tu ninatafakari nitahubiri nini. Bwana asifiwe sana. Na bado nikasonga, nilikuwa ninatafakari nitakuja kusema nini mbele za watu wa Mungu. Na katika hizo harakati nikakutana na jambo ambalo halikuwa ni jambo ngumu na halikuwa ni jambo nzito, maana wakati mwingine lazima tupitie katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikuwa nikitaka kutafuta usaidizi, kuna jambo lilinikuta. Kuna kazi tunafanya na kuna mtu mmoja alichelewa na kupewa mshahara, lakini ilipeanwa, yeye akatoroka akaenda kukunywa. Na wakati alitaka pesa akaendea wale watu walikuwa na wao, anakuja na pesa zilienda na kijana yangu. Wakati nilikuwa naenda kumtafuta, hata hakutaka kujua kama naenda kutafuta kijana yangu. Nikasikia amefuatilia maneno ile makali makali. Nikamwambia ni kwa nini? Na mimi nikateremka, na walikuwa na watu wengine. Nikafikiri atawauliza. Unajua naye binadamu anataka atetewe. Na nikakumbuka katika hizo sita nilikuwa nikifikiri nitatetewa na wale walikuwa nao mafundi. Maana sasa pesa zilipeanwa, wametafuta mafundi wamekuja. Akaambiwa wewe ngojea. Nikasema hata nikatafute kijana yangu nimpee mshahara, maana nilikuwa na yeye kazini akuje. Nikamtafuta mpaka nikampata. Kukuja tena nikapeana pesa, akaendelea. Maana alikuwa na another thing. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na sio yeye, kuna roho ilikuwa nyuma yake, ilikuwa inamsukuma kutenda kusema mabaya. Bwana asifiwe sana. Na nikaangalia nikasema ni kwa nini? Na nikaona hiyo kitu imekuwa ngumu sana. Ni kwa nini na sijakosea? Nikamwambia kweli unakubali kunitukania tu hata kwangu, na hata nimekutendea mazuri. Na nikaona hana hiyo kitu, hana hiyo asanti. Nikaona kuna shetani imejificha hapo. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini. Nikaona ninapitia vita kwa sababu ule muovu hataki nisimame na hataki nitende yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikutana na hili neno nikakumbuka ilikuwa ni shukrani ya mtu anaitwa Daudi. Wakati alipitia magumu, alianza kumwimbia Mungu wimbo wa shukrani na kumwambia vile hakuruhusu ateleze, na kumwambia vile hakuruhusu, alisimamisha yeye katika, alisimamisha yeye. Na Daudi akamwambia Mungu, ilikuwa ni wimbo yake, na kuna zaburi nilikuwa nimesoma, akamwambia vile hakuruhusu miguu yake iteleze na akampatia miguu yake nguvu, kama hiyo mnyama tunahitaji. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nikaona ya kwamba katika hiyo harakati Mungu alinipatia nguvu. Na nikakumbuka hivi, hiyo kikundi, hiyo mtu ni wale tu wa vikundi vile vingine, katikati ya wale watu wali siku nyingine waliniambia ati mimi ndio nilizuilia ati kanisa, ati wakae kanisa. Bwana asifiwe sana. Nikaona hao ni ajenti wao. Nikaona hizo vita zinazidi kunifuata. Bwana asifiwe sana. Lakini nikasema Mungu amezidi kunipatia nguvu Vibaya. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka kusema nini? Hata siku ya leo niko na ushuhuda wake. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa wakati nilikuwa nikiendelea, tunalo neno ambalo Mungu amenipatia liko katika Matthew 16, Bwana asifiwe sana. Nataka tusome Mathayo 20 16.